Ebana, baada ya mfululizo wa taarifa ngumu kiasi, taarifa ambazo zimekuwa zikiwapa watu wengi wasiwasi, lakini siku zinavyozidi kwenda mambo yanazidi kuwa mazuri taratibu taratibu, na hasa katika sekta mbalimbali. Utakumbuka wiki 3 zilizopita shirika la kutengeneza ndege kampuni ya Boeing ilitangaza kupunguza wafanyakazi wake wanaofika 16,000. Sababu kubwa ilikuwa ni juu ya hasara ya kampuni hiyo ya kutengeneza ndege iliyokuwa inaipata, kwani kulikuwa hakuna tena safari za ndege na bado uhitaji wa huduma hiyo ulikuwa ni mgumu. Hivyo kampuni hiyo ikaona haina haja ya kuwa na wafanyakazi wengi ambao itakuwa ni hasara kuwalipa. Hii inakuja mara baada ya nchi mbalimbali zilikuwa zimeamua kufunga mipaka yake, na hasa safari za nchi kwa nchi, mataifa kwa mataifa, bara kwa bara zilikuwa zimezuiliwa kwenye baadhi ya mataifa. Kwa lugha nyingine, unaweza sema dunia ilikuwa imefungwa hivi. Lakini unaambiwa hakuna taarifa mbaya inayodumu. Taarifa zote huja na baadaye kuondoka. Ni kama hali tu, jua huwaka na baadaye upepo na kisha mvua hunyesha vile vile. Kupitia ukurasa wao wa Instagram, shirika la ndege la Emirates limetangaza kuanza kufungua tena safari zake za ndege kuanzia Mei 21 mwaka 2020, huku akisema wanarudisha safari za abiria kwenye miji 9 na nchi 8, na hii ni pamoja na kuikonekti Uingereza pamoja na Australia, Chicago, Frankfurt, London, Madrid, Milan, Paris na Toronto. Lakini bado wanasema tahadhari na usalama kwa abiria wao itakuwa ni jambo la msingi. Hiyo imekufurahisha eh? Lakini si hao tu, Ethiopian Airline na wao pia wanafungua safari zao tarehe 1 mwezi Juni. Turkish Airline wao ni tarehe 28 mwezi Mei. KLM wao wanafungua safari zao Julai 4, wakati ATCL probably huenda wakafungua safari zao Juni 20. Hakika hii ni taarifa njema ya kuifungua tena dunia. Lakini Huwa TV tunajali usalama wako, tunakukumbusha endelea kufuata miongozo ya nchini mwako ya jinsi ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona.